Bibi, mada kwanza leo ni nini?
Leo tunazungumzia matumizi ya dawa bila ushauri wa daktari. Kuna baadhi ya Watanzania wengi sasa hivi wamelipuka kwamba mtu akiumwa kichwa kidogo tu tayari anaenda kwenye duka la madawa, ananunua dawa, anameza, katulia nyumbani bila ushauri wa daktari.
Kutumia dawa bila ushauri wa daktari bado ni tatizo.
Kawaida unatakiwa ukishahisiwa unaumwa, unatakiwa uende kwa daktari ukapata vipimo, kwa sababu hizi dawa nyingi zina side effect.
Utakuta mtu anatoka nyumbani anajisikia mafua, hajui kama kuna tatizo gani, anakuja tu pale, bwana, mimi najisikia mafua. Kwa hiyo anajua Piriton ndio ambaye inaye inaponyesha mafua,
Sasa usipopata ushauri wa daktari, unameza dawa sawa, inaweza kukusaidia, kumbe imekusaidia tatizo lingine na sio lile ambalo linakusumbua.
yaani mpaka azidiwe sana ndo anajua ngoja niende hospitalini. Kwa hiyo kutumia dawa bila ushauri wa daktari bado tatizo.
Pamoja kwamba na uelewa mdogo, lakini vile vile na uchumi, hali ya kiuchumi inachangia,
Unaweza ukaenda hospitali, umeona eh? Hospitali unaweza ukaenda kule ukakuta ni gharama ambazo ni kubwa ambazo wewe huziwezi. Unakuta wewe kiwango chako ambacho kipo chini. Kwa mtu anaona haina sababu yeye atoke aende hospitali, ni bora tu amalize mwenyewe, achukue dawa, anajua hii kama ni dawa ya kichwa, Panadol ni nini, na achukue ile atumie.
kwa sababu kama ukienda hospitali za serikali unaweza ukaenda pale kitu cha dakika labda 20, nusu saa, unaweza kukaa masaa 8 kwenye foleni. Unatanguliza rushwa ili ukwepe foleni, na ukikaa pale ukisema uzubae, wenzako wanakupita.
Kwa mtu ukifikiria kupata hiyo safari yote unaona kwa nichukua hizi Panadol akatakuwa kama malaria tu.
Mtu ni mara anachukua urahisi kwamba anachukua, ngoja nikachukua hizi, nikimeza tu hapa, nikinywa maji yangu hapa, nikila na ndizi, biashara imekwisha.
Brother, hatuna tabia ya kusema na malaria bila kwenda hospitali na kushika hivi. Wewe una malaria wewe. Inakuwaje tuna huo dokta wa kiwango hicho?
Mi kwa mfano kwetu Moshi, mimi wazazi wangu walivyonilea, mi nadhani wakisha niona tu asubuhi natoka labda natetemeka baridi, shachemshiwa dawa ya mitishamba. Na nadhani ile kwa kile kijijini imetusaidia kuepuka huu usumbufu, si kubebana machela, si kupelekwa huko kupima nini, hela hana. Lakini akikupa mwarobaini tayari mchana si uko safi. Lakini sasa kichwa tu kiumwa utahisi vitu vingi, aidha kipanda uso au nini au nini, lazima ukacheki malaria.
Kwa hiyo mwarobaini unaopewa anakupimia kwenye kikombe la anakujazia.
Atakupa tu kikombe.
Kwa nini imekuwa kawaida kwa jamii yetu kuchukulia poa haya masuala ya dawa na ugonjwa?
Nadhani ni usumbufu wa hospitali kwa sababu kipato nacho kinachangia.
Mimi binafsi huwa ni mgumu sana kumeza dawa bila kujua ninachoumwa ni nini. Kwa hiyo lazima kwanza nikijisikia hali fulani lazima nijue ninachokiumwa ni nini, alafu ndo nimeze dawa ambayo inahusika katika hali kama hiyo nilionayo.
Kwa kufanya mtindo huo wa kumeza dawa tu bila ushauri wa daktari, kuna madhara yote yametokea anko?
Kwa mfano bakuli ambalo napewa mimi la dawa kienyeji halina kipimo. Kwa hiyo unafika mahali aidha utapata kizunguzungu au unaweza ukafika mahali ukaanguka, ukachoka, ukalala muda mrefu. Na vile vile unaweza ukapata madhara mengine kwenye mwili, labda damu ikachafuka au ukatoka vipele.
Wenzetu Marekani wana sheria au bylaws kali sana kwamba huwezi kwenda pharmacy ukanunua dawa yoyote bila prescription.
Chati.
Yaani kale kakaratasi ambacho dokta ameandika. Pharmacy zote zifungiwe ambazo zinatoa dawa bila receipt. Wananchi mtasupport au mtaona ndo wanabania kupata zile dawa haraka haraka?
Ya.
Kwa upande mmoja unaweza ukakubaliana nalo na kwa upande mwingine pia unaweza ukalikataa.
Katika research ilitokea watu wana hospital phobia. Yaani mtu kwenda hospitali, ukikubali unaenda hospitali ni kama unakubali wewe ni dhaifu. Kwa hiyo binadamu wengi tunaamua kuficha ule maradhi kwamba usionekane wewe dhaifu bwana.
Maradhi.
Kwa hiyo utaki kwenda ili uonekane hauna udhaifu, bado ni tatizo. Kwenda hospitalini ni muhimu, sawa, sababu huwezi tu kuchukua dawa ukajimezea mezea tu mita.
Sasa twende mtaani tuwasikie wana yapi ya kusema.
Dollar dollar hindi dollar dollar 95. Dollar dollar hindi dollar dollar 95.
Watanzania kujitibu wenyewe sio sawa.
Na wengine wanaweza kufanya hivyo labda kwa kuangalia kwamba muda wao ambapo wanakuwa wanafanya shughuli zao labda zinakuwa zinawakabili sana, kiasi kwamba anaona ule muda ambao anatakiwa aende hospitali akaangalia afya yake, anaona ni bora aendelee na shughuli zake, kitu ambacho si kizuri.
Baadhi ya Watanzania nafikiri wanachukulia ile ya kwamba mimi nilishai kujisikia labda kuumwa kichwa, najisikia viungo kuuma, najisikia labda homa za hapa na pale, lakini anapoenda kupima anajikuta ni malaria. Akijisikia hivi mara ya kwanza, akipima anakuta ni malaria.
Na hela yake inaondoka hospitali hapa, anaacha 5,000 6,000. Akajua na hali kama hii, akarudi tena akaambiwa tena ni malaria, akaacha 6,000. Nafikiri mara ya tatu ndo anajichukulia kwa sababu najisikia vile, basi vile vile itakuwa ni malaria. Kwa hiyo anachozama anazama pharmacy, ananunua dawa, anameza.
Mimi nikitoka hapa sasa hivi nikisikia kichwa naenda pale nanunua Panadol na meza. Umeona bwana? Nikiona sijapona kesho nitanunua sijui kidonge gani kingine nitameza. Kumbe unaweza kukuta tatizo mimi macho yanauma ndio yanasababisha kichwa kiume. Umeona bwana? Lakini mimi nafikiri kichwa cha kawaida tu, kumbe inabidi nikapime macho, labda wanipe dawa za macho nivae miwani. Lakini ukienda Mnazi Mmoja kupima macho, ukitoka foleni hapa hapa na Kariakoo, sasa utafika saa ngapi pale? Mpaka muda wa kufunga kwambia rudi ni kesho bwana, muda umeisha. Sasa nitaenda kutafuta nini?
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kwa mfano hawa wagonjwa wetu wa ukimwi sasa hivi ni kwamba alikuwa anachukua dawa kila siku kwenye kliniki, lakini amefika mahali amenenepa. Aliponenepa ile foleni haendi tena kupanga, kwa sababu wanaona sasa wananiona mimi ni bosi na kitambi. Sasa kwa nini tena nipange foleni na wale watu waliozofu wanaonekana wana ukimwi? Mfano na vidonda, tunapanga foleni na wewe, kwa nini? Kwa ile nimechangia kwamba wanapokuja sasa ile CD4 imeshuka, huwezi ule mgonjwa kurudi tena, na daktari akisha kuambia kwa nini ulisitisha dawa, huna majibu. Kwa hiyo wengi wanakimbia kuonekana kwamba kwa nini nionekane nimekonda, naumwa TB, nachukua dawa pale. Unakuta anapewa dawa, anafika nyumbani hanywi, anatupa. Anasema ni dozi nishamaliza sasa hivi na nafuu, anahamia kwingine.
Kuna kahofu kijana sema kwamba twende hospitali tukapime damu haraka haraka, hata kama ni ya malaria. Kuna kale kahofu kanasababisha watu wajipe dozi wenyewe.
Ndio.
Hofu ipo tena kubwa sana, hasa kwa upande wetu sisi, yani sisi tu vijana, hofu ipo, unahofia vitu vingi, labda malaria pale unapimwa unaambiwa hamna bwana malaria. Sasa hapa tufanyeje? Tukapime kipimo kingine kikubwa. Typhoid kwanza tuanze. Unaenda typhoid hakuna. Kipimo kingine kikubwa ni ndo hofu na inakuwepo hapo tu kwamba au kujiandaa upime kipimo kipya kikubwa HIV na yani kwa muda kama huo.
Kwa hiyo sasa unaona haitakuwa malaria tu, unaitibu ukiwa nyumbani.
Juu kwa juu.
Kuna taarifa inasemekana kwamba asilimia ya Watanzania wengi sasa hivi kutokana na simu za mkononi tunatumia daktari fulani ninamfahamu, basi mimi nikikaa napiga simu, bwana daktari, nasikia sehemu fulani zinauma, ziko hivi na hivi na hivi. Daktari, dalili zake hivi hivi. Daktari anatoa jibu kule kwamba hiyo ni malaria au hiyo ni ugonjwa fulani. Kwa hiyo mtu anatoka pale anaenda dukani ananunua dawa, anakuja nyumbani anameza. Kweli hii ipo au?
Hiyo kweli ipo, lakini sio nzuri. Yeye atakujibu tu kwa kukulizisha, labda yuko mbali, lakini ile sio sahihi.
Nani alaumiwe, tufanye nini?
Ni serikali.
Moja kwa moja ndio anasababisha wewe unywe Panadol bila kwenda hospitali kaka.
Ya. Sio ni kwamba yani ndio inatakiwa hivi vitu aelimishe watu waelewe kwamba mnafanya vitu gani ambavyo havistahili kufanya.
Kwanza uelewa kwamba mtu usifanye kitu kwa mazoea na usifanye kitu kwa kurahisisha tu ili kiishe. Na pili, kwa mfano kwa kurahisisha kama mgonjwa, lakini pia kwa wale wataalamu, labda ndo kama ulivyosema anakupigia simu mtaalamu afu muelekeze. Kwa hiyo kwa mambo kama yale, wewe kama mtaalamu lazima ukatae hali kama ile, kwamba kama una hali kama hiyo njoo mwenyewe au mlete huyo mtu ni mcheki, kwa sababu pengine anayeumwa ni mtoto, na yule mtoto labda mtoto mdogo ambaye yeye saini yake ni kulia. Kwa hiyo akilia mama labda ana detect kwamba hii inaweza ikawa kitu fulani, alafu unampigia simu daktari, ndio unamueleza hali ambayo mtoto haongei, unamuelezea hali yake, badala ya kwenda moja kwa moja hospitalini akamcheki kwamba kilichopo ni nini. Kwa hali kama hiyo, pia kwa wale wataalamu waepuke sana, na pia kwa wale wagonjwa na watu wote waepuke hali kama hiyo.
Watu waelimike wapate kuacha hiyo.
Sasa wewe utaacha kweli kesho au
Sasa hapo kuacha ni tabia ya mtu, uamuzi.
yako ikoje mama yangu bwana?
Uamuzi wa mtu.
Sasa umerudi nyumbani leo mtoto anaumwa kichwa, utafanyaje? Utampa kapanado au utaenda usiku usiku hospitali?
Sasa ndio hiyo inayoambiwa hali ngumu, mtu hela ya kwenda hospitalini hana, inabidi atumie kapanado.
Kwa hiyo utatumia kapanado.
Asubiri asubuhi.
Kapanado naenda kuchukua kwa daktari, kapanado naenda kuchukua pharmacy.
Anaenda kuchukua dukani sababu hela ya kwenda hospitalini hana.
Ni kwenda tu kwa dokta, sawa, iwezekane hata kama ukienda kwa ukaambia hela kubwa, wewe rudi kwanza nyumbani, nenda kajikoke vizuri, kama hela nenda kwa rafiki yako kaombe, bwana, naomba unisaidie, niko hivi hivi hivi, naomba niende hospitalini nikapone, najua nikishapona basi mambo yatakuwepo safi.
Hospitali zipo na madokta wapo, Na sehemu ambayo unaweza ukapata huduma ya afya nzuri na ya usalama ni kwenye hospitali. Kwamba basi mtu unapokutana na tatizo lolote ile la kiafya, ni vizuri ukamconsult doctor, ukapata ushauri wa daktari, hata kama ni tatizo la kifedha, kwamba anaweza akakushauri kwa kitu kingine cha ziada cha kufanya.